Naam. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu au kwa WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp pia inapatikana na Imo pia. Na pia unaweza ukapata namba nyingine 0657861428. Pia ni namba yangu ya simu, ni namba ya Tigo. Pia unaweza ukanipata katika namba ya Kenya, namba ya Safaricom, alama ya kujumlisha 254745346999. Pia unaweza ukafika ofisini kwetu maeneo nchini Kenya kule Nairobi na ukapata huduma yoyote ya dawa. Iwe ni mkoani, unaweza ukapata huduma huko au ukatumiwa katika sehemu mbalimbali uliopo maeneo ya Kenya. Na pia unaweza ukapata huduma hii Tanzania, ukapata Mwanza kwa kuhudumiwa kwa tatizo lolote na ukapata usaidizi pia. Leo hii ninaungana moja kwa moja na pia kule Nakuru unaweza ukapata huduma hii. Leo hii ninaungana kwa pamoja kwa ajili ya kufundisha masomo, maana dawa ni nyingi nilizonazo. Leo nafundisha somo la dawa nyingine. Dawa hii inaitwa mumonyo. Mumonyo hii. Hii hapa inaitwa mumonyo. Mimi ndio ninavyoifahamu. Kama utaijua kwa jina lako ni wewe, lakini mimi naijua katika njia. Sasa sikiliza maajabu yake. Dawa hii ukizulumiwa na mtu, umeibiwa mke, umeibiwa mchumba, umeibiwa mpenzi, ukiichuma na maziwa vizuri au asali, kati ya hivi vitu, basi dawa yako imekamilika. Unachukua kamzizi haka, unanuia unavyotaka, unataja jina lake mara saba, unatemea chooni, ataona moto. Unavyotaka anukia kama mavi yaonekane, yani hafai kwenye kazi. Iwe ni kazi hiyo unafukuzwa, iwe ni cheo hiyo unashushwa, iwe ni nini unachukiwa, iwe ni kitu chochote. Yani unataka nikushushe cheo, unataka uondolewe kwenye kazi hiyo, unataka uonekane mjinga kwenye kazi unayoifanya, inataka ushushwe mamlaka, inataka uondolewe kwenye kazi, inataka ufukuzwe kwenye kazi, inataka mtu amekuibia mke, mume, mchumba, nani. Hiyo ukimsemea katika jina ukatemka chooni, ataona show. Utaona show ya kuchukiwa katika ulimwengu huu. Pia unaweza ukachukua majani yake haya, ukayachoma kwenye chungu, ukataja jina lake, ukasema unavyotaka huyu mtu apate mikosi, nuksi, balaa, inamtandika kweli kweli. Yaani mtu anacheza na wewe au anacheza na uganga wako au anacheza na kazi yako, jua jina lake, soma, semea, alafu aone show au amekudhulumu. Unakuja nyingine hii. Hii ninaita muwati. Mimi naita muatia au muwati. Sasa hii mizizi yake hii au magome yake haya, unakata vipande vidogo, unatia kwenye chungu au kwenye moto, unasemea, unataja jina lake la mtu mara saba, unasema unavyotaka, amekudhulumu, mzungumzie, isemee, halafu aone show. Zipo nyingi, mtu amekudhulumu, mtu amekuibia mke wako, mtu amekuibia mchumba, mtu amekufanyia mambo mabaya, nataka kumwadhibu, ukichukua pia na mchango wake ukachanganya kwenye umu, yani ataona show unavyotaka. Haya ni maajabu ya dawa hizi. Leo nimewafundisha dawa za shari, hizi ni dawa za shari. Lakini ukizitumia uwe makini sana unapotumia dawa hizi, maana zina shari kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu abariki sana, wa bila taufiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.